Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya nahwu. Bado tupo katika adawatu allati tajzimu fi'lain, vitendakazi au herufi ambazo zinajazimisha vitendo viwili. Tulizungumza nyuma sehemu ya kwanza, tukataja herufi mbili, man na ma. Man inatumika kwa yule ambaye mwenye akili na inataka fi'lu yake sharti na jawabu yake, yani fi'lu mudhari sharti na jawabu lake. Na vile tukasema ma inatumika kwa kile ambacho hakina akili, na vile vile inataka fi'lu sharti na jawabu sharti. Leo tutaendelea na kutaja herufi nyingine na mifano yake mbalimbali ili tuweze kuzifahamu. Tufahamu kwamba hizi adawat zipo 12 ambazo zinajizimisha vitendo viwili. Herufi mbili ni in na idhma, hizi ni harfu mbili, na kuna man na kuna ma, kuna mahma na kuna mata, kuna ayana, kuna aina, kuna anna, kuna haithuma, kuna kaifama, kuna ayu, na hizi zote wanaziita kwamba ni majina. Hizi ni majina isipokuwa in na idhma. Tukiangalia mfano idhma, wahia tufidu sharti, inaelezea sharti. Mfano idhma tafalu, vovote utakapofanya, sharran, jambo la shari, tandam, utajuta. Kwa hivyo tafal ndio fi'lu sharti, jambo lake tandam. Mfano mwingine wa mahma, mahma inatumika kwa yule ambaye hana akili kama vile ma. Mfano mahma tunfiku, chochote utakachokitoa, fil khairi, kwa ajili ya jambo la khairi, yukhlifuhu Allah, Mwenyezi Mungu anakiona na atakilipa. Na vile vile mata, mata hii inazungumza kuhusu zama, wakati. Mfano wake mata yusafir akhi usafir maahu, wakati wowote atakaposafiri ndugu yangu nitasafiri naye. Na vile vile ayana inaelezea zamani vile vile, mfano ayana tunadi ujibka, popote au wakati wowote utakaponiita nitakujibu. Vile vile mfano wa aina inazungumzia kuhusu pahali, mfano aina tadhhab ashabuka, popote utapokwenda nitakufuata. Na vile vile anna inazungumzia kuhusu pahali vile vile, mfano anna yanzil dhu ilmi yukram, popote pale atakapoteremka mwenye elimu atakarimiwa. Na mfano mwingine wa haithuma ina ambayo inaelezea kuhusu pahali, haithuma yanzil matarun yanumu zar'u, popote pale patakapoteremka mvua basi mazao yanakuwa na kustawi vizuri. Mfano vile vile harufu nyingine au jina nyingine kaifama, hii inazungumza hali. Kaifama tuamil, hali yoyote utakavyomfanyia sadiqa, rafiki yako, yuamilka, na yeye atakufanyia vile vile. Na ayu ambayo ni ya mwisho hii inaweza ukaitumia kwa maana yote zilizotangulia, yani herufi zote, majina yote. Mfano ayu bustani tadkhul tabtahij, bustani yote utakayoingia we utafurahi na kuenjoy. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta hivi adawatu hizi zinazojazimisha fi'li vitendo viwili ziko 12 kama tulivyotaja sasa hivi, Na zote hizi zinahitaji kitendo cha fi'l sharti mudhari na zataka jawabu sharti mudhari vile vile, isipokuwa kuna herufi mbili katika hizo ambazo ni in na idhma, ambazo ni herufi hizi basi zinakuwa ni herufi, zilizobakia zote ni majina. Tufikie hapa ndugu zangu Waislamu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.